Naam, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa televisheni ya shirika la utangazaji Zanzibar. Karibuni katika wasaa mwingine tena wa kipindi chako cha asubuhi na ZBC, kipindi ambacho kinakujia kila siku sana wakati kama unaitwa Maulid Kipemu, kikwambia karibu uwe nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki cha asubuhi na ZBC. Kwanza kabisa niwatakie heri wagonjwa na Mwenyezi Mungu ape nafuu apone haraka ili tuweze kushirikiana nao katika shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa. Na wale waliokuwa na mitihani, Mwenyezi Mungu pia ape subra muda na wakati kama huu. Basi katika kipindi hiki cha asubuhi na ZBC leo tutazungumzia kuhusiana na siku ya wafanyakazi duniani. Siku ya wafanyakazi duniani ni tarehe mosi mwezi wa 5 kila mwaka. Wafanyakazi wanakutana pamoja, lakini kabla kunakuwa na maandalizi na mambo mbalimbali yanakuwa yanafanyika. Leo basi tumemkaribisha kamishna wa kazi kutoka Kamisheni ya Kazi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Kamishna Rashid Hamis Othman. Karibu sana.
Asante mtangazaji.
Habari za majukumu?
Habari za majukumu ni njema kabisa, nashukuru.
Sijui kama, lakini wafanyakazi kila siku tunataka nyongeza mshahara, safari hii tutegemee hiyo. Haya basi tuambie, mwaka huu maandalizi yakoje? Nini kitafanyika katika siku hizi ambazo zimebakia? Nimeshuhudia waziri wa Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma akifungua kongamano kule kaskazini. Yepi mengine ambayo yametayarishwa katika siku ya wafanyakazi na kilele kitafanyika wapi?
Asante.
Tuambie kwa ufupi kidogo na mambo mengine.
Asante mtangazaji. Nende moja kwa moja kwamba swala la siku ya wafanyakazi kama ulivyotangulia kueleza kwamba ni swala ambalo linaadhimishwa karibuni dunia nzima. Dunia nzima inapofika tarehe mosi mwezi wa 5 kila mwaka huwa ni siku ya wafanyakazi duniani, ambapo mataifa yote duniani yanaadhimisha siku hii. Niseme kwamba kwa upande wa Zanzibar kuna matayarisho katika kuadhimisha siku hii ya wafanyakazi duniani ambayo yanaendelea. Matayarisho haya ambayo yametayarishwa, kuna swala zima la bonanza ambalo tayari lilianza muda kidogo mrefu kwa michezo, ikiwemo mchezo wa mpira, ambapo pia kuna swala zima la shughuli za usafi wa mazingira ambazo zinatarajiwa ifikapo tarehe 29 na tarehe 30 katika wilaya zetu. Tunatarajia kwamba tutafanya usafi wa mazingira, lakini hali kadhalika kuna swala zima la kongamano kama ulivyoelezea kwamba tarehe 25 juzi ya mwezi huu wa 4, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Utumishi na Utawala Bora, Maalim Haruna alikuwa mgeni rasmi katika kongamano hili ambalo lilikuwa limebeba mada kuu mbili. Mada ya kwanza ni mada inahusiana na masuala ya kutokomeza udhalilishaji wa jinsia kwa wanawake na watoto, na mada ya pili ilikuwa ni mada iliyokuwa inahusika na swala la uanzishwaji wa fao la upotevu wa ajira ambao ni fao jipya la Zanzibar miongoni mwa mafao wanayolipwa wafanyakazi. Kwa hiyo ziliwasilishwa mada hizi, lakini tunakoelekea sasa hivi ambapo kutafuatiwa na usafi wa mazingira tarehe 29 na 30 kama nilivyotangulia kueleza, na tarehe mosi ni matarajio ya kwamba kilele cha maadhimisho haya ya siku ya wafanyakazi duniani kwa Zanzibar kitakuwa kinaadhimishwa kule Nungwi, mkoa wa Kaskazini A, ambapo kule mwenyeji wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Ayubu atatukaribisha, watamkaribisha mgeni rasmi ambaye tunatarajia kuwa ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ndo atakuwa mgeni rasmi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atakuwa ni mwenyeji wetu, lakini mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Rais katika mkoa wa Kaskazini Unguja kwenye viwanja vya skuli ya Nungwi.
Hii ndo kwa ufupi hali ikoje. Tuje hapa kwenye fao la upotevu wa kazi. Hem, tuweke wazi hili likoje, kwa sababu watu wengi ni kitu kipya hiki na wafanyakazi wengi hawafahamu.
Ni kweli ndugu mtangazaji, fao la upotevu wa ajira ni miongoni mwa mafao ambayo yanatarajiwa au linatarajiwa kulipwa wafanyakazi ambao wanapoteza ajira, na hili linatokana na sheria. Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji kwa kushirikiana na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii ZSSF, kwa sababu fao hili limeanzishwa chini ya sheria ya Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar. Tunashirikiana pamoja katika kuratibu sasa hivi ili kuona kwamba fao hili linalipwa. Takribani sheria hii imeshapitishwa na Mheshimiwa Rais mwezi wa Julai alisaini kama ni sheria mpya Zanzibar ya kuhakikisha wale wafanyakazi ambao wanapoteza ajira basi wanapata hili fao. Na tayari Mheshimiwa Waziri anayeshughulika na masuala ya fedha Mheshimiwa Saada Kuya ameshasaini kanuni ambayo itarahisisha utekelezaji wa fao hili. Kwa upande wa Kamisheni ya Kazi kwa kushirikiana na ZSSF tuko katika zoezi zima sasa hivi kwa upande wa Kamisheni ya Kazi la kukusanya taarifa za wafanyakazi wote wa Zanzibar, wa Unguja na Pemba. Matarajio ni kwamba wafanyakazi wote wa sekta zote za binafsi, lakini pia sekta za umma, wale ambao watafika pahala kupoteza ajira, walikuwa na ajira lakini ikafika pahala ajira ile ikapotea, si kwa sababu yao wao wenyewe kwamba ameamua kuondoka kazini, lakini kutokana na sababu ambazo zitakuwa za msingi zilizokuwa hazikusababishwa na mfanyakazi yeye mwenyewe, labda kwa uzembe au labda kwa kuamua tu kuondoka, basi kuna utaratibu mzima wa sheria, kuna utaratibu mzima wa kanuni utapelekea aweze kunufaika na fao hili. Kwa hiyo kama nilivyoeleza hapo kwamba zoezi tuko katika hatua nzuri ya kukusanya hizi taarifa, na ni zoezi ambalo tutaliratibu kwa njia ya mfumo. Kuna mfumo ambao umeshatayarishwa, ikawa kuna mambo madogo madogo katika ukamilikaji wake wa kuingiza hizi taarifa zote za wafanyakazi. Kila mfanyakazi ambaye ataajiriwa na kila mwajiri ambaye atamwajiri mfanyakazi atalazimika kuingiziwa taarifa zake ndani ya mfumo huu, ili ikifika pahala kwamba mfanyakazi huyu amepoteza ajira aweze kupatiwa hili fao. Ni miongoni mwa mafao. Hizi ni juhudi, kama tunavyojua, ni juhudi za serikali yetu ya awamu ya 8, ambapo Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya jitihada kubwa katika kuhakikisha kwamba wananchi, lakini pia hii hawa wafanyakazi wananufaika kwa namna moja na nyingine na maslahi na haki ambazo wanastahili kuzipata. Asante.
Asante. Nangaa pana maelezo marefu ambayo tunahitaji. Twende kwenye usafi. Mara nyingi sana tumekuwa tukiona nguvu kubwa zikifanyika usafi mjini na pengine zile sehemu ambazo pengine watu wataonekana kwamba wanafanya usafi, lakini maeneo mengi yanahitaji usafi, daraja bovu huko na maeneo mengine ya vijijini. Na kipindi hiki cha mvua imepangwaje huu?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa upande wa swala la usafi, ni swala ambalo ni miongoni mwa ratiba zilizopangwa katika kuadhimisha hii siku ya wafanyakazi duniani. Na usafi maadhimisho ya kitaifa katika swala la usafi tumesema kwamba tunatarajia yafanyike katika ofisi zinazohusika na wafanyakazi, kwa maana shirikisho la wafanyakazi Zanzibar ZATU pale Kikwajuni. Lakini pia usafi tumezungumza kwamba tunatarajia zifanyike karibuni kila wilaya, wilaya zote za Zanzibar, Unguja na Pemba, na wakuu wa wilaya Tunatarajia kuwa ndio
Wasimamizi.
watatuongoza au wasimamizi wa zoezi hili katika wilaya zote za Unguja na Pemba kuhakikisha kwamba maeneo yetu ya kazi, miji yetu, vijiji vyetu, mitaa yetu inakuwa safi. Kwa hiyo ni zoezi ambalo kwa kweli limepangwa kwa makusudi katika kuhakikisha kwamba mazingira nayo yanakuwa yako bora, yako safi katika kila eneo.
Na hii michezo tayari imeshachezwa,
Michezo tayari imeshachezwa michezo. Kilichobakia sasa ni kuingia katika kinyang'anyiro cha fainali ili kuweza kukamilisha hili zoezi.
na hii finali itachezwa kule Nungwi.
Hapana, fainali haitochezwa Nungwi. Nitalieleza baadaye zaidi swala la michezo hili.
Haya, twende katika sherehe nzima kwa jumla. Kilele kinafanyika Nungwi. Utaratibu ukoje mpaka pengine tukafikia hiyo siku tukafika Nungwi?
Asante ndugu mtangazaji.
Wafanyakazi tunatakiwa tufanyeje na wananchi kwa jumla?
Katika kuliratibu hili ni kwamba tayari kama wizara, kama shirikisho tumekuwa kwa namna moja au nyingine tukifanya vikao vya matayarisho vya hapa na pale, lakini kama wizara au kama kamisheni tumejaribu kufanya jitihada za kufanya mawasiliano na taasisi naweza nikasema zote za serikali kupitia mawizara husika ya serikali kwa kutoa taarifa rasmi za barua ili kuwaomba viongozi wa mawizara, makatibu wakuu wa mawizara yote kufanya usimamizi wa kuona kwamba wafanyakazi wanashiriki kikamilifu katika shughuli hizi. Kwa hiyo masuala ya usafiri wa kufika ni masuala ambayo tunatarajia zaidi yaratibiwe na kila wizara husika iweze kuratibu masuala ya kwanza kuruhusu wafanyakazi. Lakini kwa sababu shughuli hizi ni shughuli za wafanyakazi, hatuziegemezi tu kwa wafanyakazi wa sekta za umma, lakini pia ni wafanyakazi wa sekta za binafsi. Kwa hiyo nitoe wito pia hapa kwamba kuwaomba waajiri wa sekta binafsi pia kuwaruhusu wafanyakazi wao kwa wingi katika siku hiyo ili waweze kushiriki. Hii ni siku ya wafanyakazi, ni siku maalum yao ya kuweza kutoa neno lao, ni siku ya kuweza kuona kwamba wana ujumbe gani wa kuweza kuufikisha kwa Mheshimiwa Rais, kuufikisha kwa jamii, kuufikisha kwa waajiri wao, kuonyesha changamoto zao na kupata matarajio kutoka kwa upande wa serikali. Kwa hiyo tunatarajia kwamba wafanyakazi wengi watashiriki. Uhamasishaji wa hilo unaendelea, tumekuwa tukiendelea kutoa matangazo karibuni kila siku kwa muda. Sasa hivi tuna wiki nzima matangazo yamekuwa yakitoka katika vyombo vya habari, na tuna kamati maalum ya uenezi wa hizi taarifa ambayo imekuwa ikiendelea kufanya hizi kazi za kuhamasisha ili wafanyakazi waweze kushiriki kwa wingi. Na niseme tu kwamba karibuni miaka yote katika shughuli hii ya wafanyakazi duniani, ushiriki wake wa wafanyakazi unakuwa ni mkubwa sana kwa sekta binafsi na sekta za umma. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba na mwaka huu pia wafanyakazi watahamasika, na hasa kwa sababu wenyewe wanaelewa umuhimu wa hii siku kwao. Kwa hiyo matayarisho yanaendelea vizuri katika hili eneo kuhakikisha wanashiriki kwa wingi.
Asante. Kushiriki kwa wingi, wafanyakazi wanakuwa na matarajio. Mwaka huu mambo yepi ambayo pengine yametizamwa hasa kwa maslahi ya wafanyakazi? Nambari yetu ni 0777778897. Unaweza ukapiga na ukaanza kuuliza nawe. Naam.
Asante ndugu mtangazaji, niseme tu kwamba matarajio ya wafanyakazi watarajie mengi. Hakuna shaka kwamba viongozi wetu, hasa mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, atakuwa na nasaha zake za kutupa, atakuwa na maelezo na miongozo ambayo ataitoa. Tunatarajia katika hotuba yake. Tuna viongozi tofauti ambao watakuwa wana nafasi ya kueleza Lakini kuna mambo ambayo nadhani sote ni mashahidi kwamba yameanza tena, yameanza vizuri kabla hata hizi sherehe hazijakaa vizuri. Mheshimiwa Waziri anayeshughulika na masuala ya kazi ameshatangaza kima kipya cha mshahara ambacho
Samahani kidogo. Mtazamaji, halo.
Salamu alaikum, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Bwana Kipeo.
Alaikum salam. Habari za asubuhi, habari za siku, habari za sikukuu.
Nzuri, alhamdulillah. Mimi naitwa Abu Amar, napiga simu kutoka Mchangani mjini.
Naam.
Sasa tuvumilie kidogo. Juzi nilimuona Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Mwinyi Hussein Mwinyi anasema tuache sasa kuzungumza sana, vitendo viwe vingi.
Hussein Mwinyi, naam.
Sijui kama wewe ndio mwandishi wa habari na kwa mkubwa hapo, kama alimuona anasema hivyo, na hii kasema hii bwana, tushafundishwa na Mwalimu Haruna, tusiseme sana, sasa hivi ni wakati wa vitendo.
Naam.
Sasa mimi nataka kumuuliza ofisa asikwambie kwamba hili si suala lake. Nyie katika hawa wafanyakazi ambao mnawatetea na siku ya wafanyakazi hii wana malalamiko kuhusu wakisha kustaafu. Rais kasema kwa nini mtu anajulikana miezi 6 anastaafu bado mafao yake hajatengenezewa na kulipwa? Wengine wanakaribia, maanake mtu akikaa mwaka anapata frustration, anapata msongo wa mawazo, anakufa, mafao yake hajapewa. Ili kwa nini hamlisimamii nyinyi kamisheni?
La pili.
Mnawapa tabu wazee wetu. Lakini jingine ambalo linakuja upande mwingine wa shilingi, kwa nini hamwasimamii wafanyakazi wakawa na maadili mema? Ubadhirifu umekuwa ndio mtindo wa maisha wa baadhi ya wafanyakazi. Huko Wizara ya Kilimo tunasikia zimeibwa bilioni 3, zimeagiziwa mbolea mpaka leo hazikufika. Baraza la Wawakilishi lililopita yametanaibisha hayo katika ripoti ya CAG na mengi mengineyo. Kwa nini nyie kamisheni baadhi yenu hamwafundishi wafanyakazi maadili? Nyie siku ya wafanyakazi mnakwenda kumwambia rais mnataka nyongeza mshahara tu, haki na wajibu, ili kwa nini halipo? Lakini jingine, wafanyakazi wanasikitika juu ya mafao yao ambayo mtu anaweza kufanya overtime akawa akaamua utalipwa, utalipwa, lakini wewe mwenyewe hapo ukifanya overtime, ukisafiri chap chap, unachukua pesa na unapewa. Sasa hili vipi wafanyakazi wanaonewa kwa hili na wafanyakazi wengine hawajui sheria za kazi wala hawataki kuzisoma kwa ile uzito wao na uvivu wao. Wapo wafanyakazi aina hiyo wanaonewa kwelikweli. Lakini la mwisho, baadhi ya wafanyakazi wanaweza kuwepo kazini pale mpaka saa 10 mpaka saa 1 za usiku, kwa mfano kama masekretari, makatibu wakuu, wakurugenzi hawajali chochote. Anaweza akatoka akawa asirudi tena, yule sekretari kakaa kupanga kitu chochote. Haya, kwa nini hamyasemei vile vile? Nyie Mei Mosi mzee lazima hapo utasema jambo na jambo lenyewe mzee utalisema wewe. Sasa hebu na haya semeni, haki na wajibu.
Asante.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunakushukuru, tunakushukuru.
Kipevu, wasipige pige pasi wa maofisa bwana wakija hapo. Tunaambiwa wanakimbia kwa sababu ya masuala yetu rais. Wasipige pige pasi.
Asante. Nambari yetu ni 0777778897. Piga simu na muulize afisa kamishna wa kazi. Nambari yetu ni 0777778897. Nilikuwa tunaendelea mambo yepi ambayo yatizama mwaka huu yana kipaumbele. Naam.
vyema. Asante ndugu mtangazaji. Kwa kuendelea kama nilivyotangulia kuzungumza kwamba nilianza na waziri, lakini hata Mheshimiwa Rais niseme kwamba alishatangaza kima kipya cha mshahara na kimeanza kutumika mwezi wa Julai kwa sekta za umma, na tayari wapo ambao wamenufaika sana. Karibuni kuna watu wamenufaika mara mbili zaidi ya mara mbili ya mshahara aliokuwa akiupata. Sasa hivi kuna watu wanapata mshahara huo baada ya kutangazwa kima kipya. Lakini kwa sekta binafsi nilianza kugusa pale kwamba ni jukumu ambalo kisheria kwa mujibu wa sheria ya ajira namba 11 mwaka 2005 imempa uwezo Waziri anayoshughulika na masuala ya kazi kutangaza kima kipya cha mshahara kwa sekta binafsi. Hii hatua tayari ameshaifanya, ameshatangaza na kwenye gazeti rasmi la tarehe 22 Machi la mwaka huu la serikali, kima hichi tayari kimeshatangazwa rasmi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kitaanza kutumika rasmi katika mwezi huu wa Mei ambao maadhimisho haya au kilele hichi cha siku ya wafanyakazi duniani kitaazimishwa. Kwa hiyo tutarajie sana utekelezwaji wake mzuri wa ulipwaji wa kima hichi kipya cha mshahara.
Halo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salamu, habari za asubuhi.
Mimi tu naitwa Dr. Yomba, niko Malindi Kokoni.
Naam.
Mbali ya maelezo ya afisa, ni maswali mawili tu nisaidie.
La kwanza.
La kwanza, anazungumzia wafanyakazi binafsi, na mimi nakuja hapo hapo. Motisha huongeza ari ya kufanya jambo lolote lile. Kwa nini hawazisemeshi taasisi za watu binafsi kuongeza motisha kwa watendakazi wao ili kazi zitendeke kwa bidii zaidi? Na kama anajitenda hilo, hebu anitajie mifano mitatu tu ya taasisi za watu binafsi ambazo wamezisemesha na zimeongeza motisha, mifano hai kabisa. Lakini la pili, bali na hotuba, utenzi na watu kupita kuonyesha vitu ambavyo kila siku hivyo hivyo, kipi cha ziada kitakuwepo katika siku ya May Day? Mungu abariki Zanzibar, Mungu abariki ZBC.
Tunakushukuru. Nambari yetu ni 0777 77 88 97. Piga simu na uliza maswali kuhusiana na siku ya wafanyakazi duniani. Kamishna tayari ameshatuambia baadhi ya mambo. Na nahisi ni wakati mzuri pia anza kuwajibu wakati tunasubiri simu. Tuanze na Abu Amar aliuliza kuhusiana na wastaafu mafao yao yanachelewa na mtu anajulikana kwamba tayari huyu miezi mitatu ijayo atastaafu. Naam.
Asante ndugu mtangazaji. Katika suala hili la mafao ya kustaafu, niseme kwamba wafanyakazi wamegawika katika makundi makubwa mawili. Kuna wafanyakazi wale wa sekta za umma, lakini kuna wafanyakazi wa sekta binafsi. Sasa wote hawa wanayo hii haki ya mafao baada ya kustaafu. Kwa upande wa sekta binafsi ambayo tunausimamia, hauna tofauti katika utaratibu wa ulipwaji wa mafao na ule wa sekta za umma pale mfanyakazi anapostaafu. Isipokuwa niseme tu kwamba swala la kustaafu ni swala ambalo zaidi linasimamiwa au moja kwa moja linasimamiwa na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii ambao uko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango ya Zanzibar. Kwa upande wa Kamisheni ya Kazi, jukumu letu kubwa ni kusimamia kuona kwamba zile stahiki za mfanyakazi wakati yupo kazini zinasimamiwa vizuri, zinapatikana, na huwa tunajaribu kushirikiana kwa karibu sana na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii kuhakikisha kwamba kila mfanyakazi ambaye ana sifa za kuwa ni mwanachama wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii basi anachangiwa katika mfuko huo wa hifadhi ya jamii, kwa sababu siku ya mwisho haya mafao yapo yale ambayo huwa yanapaswa kulipwa na huu mfuko moja kwa moja, lakini yapo ambayo yanakuwa yanapaswa kulipwa na mwajiri mwenyewe moja kwa moja. Sasa kwa yale ambayo yanapaswa kulipwa na mwajiri moja kwa moja anapostaafu, kwa sekta binafsi huwa tuna jukumu la kusimamia, na kwa kweli hili tunalifanya kwa nguvu kubwa sana kuhakikisha anapoondoka analipata. Lakini katika masuala yale ya mafao ya kiinua mgongo, mafao ya pensheni, haya ni mafao ambayo yanasimamiwa moja kwa moja na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii.
Asante, subiri kidogo tupokee simu ya mwisho. Mtazamaji, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam, habari za asubuhi.
Nashukuru Bwana Kipevu.
Naam.
Mimi ni Adam Natepe, napiga simu kutoka Michenzani Kikwajuni.
Na mmefurahi leo nimemwona rafiki yangu wa siku nyingi sana ambayo sijui ndo alikuwepo Marekani kenda kusoma au yupo hapa hapa Zanzibar, ili mradi ni mtu mmoja ambaye namjua siku nyingi sana katika Wizara ya Kazi, na amepambana sana kuhakikisha kwamba anasimamia zile haki za wafanyakazi.
Naam.
Kwa ufupi, mimi najua sipendi kusifu sifu sana Kipevu, lakini mtu akitaka kusifiwa haki yake apewe.
Asante.
Muda mwingi sana amekuwa akipambana toka yuko kule, tumekuja kule ofisi yao kule, namuona na tushawahi kufanya kazi, na kwa ufupi anafanya kazi vizuri. Mimi naona katika vijana ambao Mheshimiwa Rais apige jicho lilokuwa kubwa kabisa, basi mmoja huyu nampigia debe kabisa.
Twende kwenye maswala. Mapema.
Mapema kwa sababu tena mtu akiwa mzuri lazima asifiwe tu bwana.
Asante.
Anafanya kazi vizuri na muda mwingi manake anajitoa, kwa sababu ushafanya naye kazi. Kwa hiyo sitaki kuambia nimefanya naye kazi wapi, nimemuona manake ana diplomasia iko mbele kuliko kwanza kuchukua zile hatua zile ngumu.
Haya. Asante. Twende kwenye swali.
Kwa hiyo hizo sifa na mtu anataka endelee nazo, asije tena zikamlevya.
Asante. Asante sana.
Sasa mimi baada ya sifa hizo nilizokupa ambazo ni haki yako bwana mkubwa, sijakupendelea.
Naam.
Asante.
Sasa nataka nikupe taarifa ambayo nataka uifanyie kazi katika hizi sekta binafsi, hasa hasa mahoteli. Kuna uonevu mkubwa kamishna, kuna uonevu hali ya juu. Manake mimi nataka uniambie una plani gani mpya, sio zile za zamani nilizokuambia zo sasa ambazo hazifanyi kazi vizuri. Kuna uonevu mkubwa mno kupita kiasi. Mimi kuna mtu namjua wa familia yangu, kuna sehemu anafanya kazi, wanafukuzwa na kusimamishwa kazi kama mchezo, kama unavyozima simu yako na kuwasha.
Naam.
Hakuna haki za binadamu. Walikuwa na mwezi wa Ramadhani, hiyo iftari hawapewi. Kuna posho zao ambazo wangesaidia kwa ajili ya sikukuu na mwezi wa Ramadhani, wanazungushwa kuliko pia, kama unaijua ushai kuichezea. Natamani huyo mtu ningekuletea, ungemsikiliza na hiyo hoteli angeitaja, lakini sijui nini kinanzuia mpaka sasa hivi.
Naam.
Kuna uonevu mkubwa mno Kipevu, manake wa hali ya juu kupita kiasi. Wafanyakazi wa kawaida wanaonewa kama nini, wanafanyishwa kazi katika mazingira magumu. Huyo mtoto mimi namjua kwa familia yangu, alikuwa anafanya kazi ya bustani, kufagia fagia. Wallahi Kipevu, mtoto mweupe lakini kapiga weusi kwa jua. Sasa mimi nakwambia kamishna, bado kuna uonevu mkubwa katika mahoteli yetu na hizi bangalo zilokuwepo katika mabichi yetu huko wa hali ya juu. Mimi nitaunambie una plani gani mpya saa hizi sasa hivi? Sasa hivi mimi sikubaliani na wewe kama zinafanya kazi vizuri. Hilo swala langu la kwanza ambalo lina maelezo.
Swali la pili.
Swala langu la pili nataka nikuletee, uniambie baadhi ya taasisi kwa mfano kama ZECO, ZAWA na taasisi nyingine wana namba maalumu. Mimi nataka uniwekee namba maalumu uiunde, au katika mitandao ya kijamii kwamba watu wanaweza kukufikia bila kuja ofisini. Kwa mfano akasema mimi Kipevu nafanya hoteli fulani, kuna urefu 1 2 3, kama Mheshimiwa Rais alivyoweka, sema na rais, mambo shwari siku hizi. Katibu mkurugenzi akikukera unakwenda sema na rais, unamshtakia kule. Au Kipevu hujui hiyo?
Sijakufahamu Adam. Hii kamisheni ya kazi au kwa sababu ZECO pengine ipo, ZAWA ipo. Naam.
Mimi nataka kamisheni ya kazi waanzishe namba maalum ambao watu watapiga, na waanzishe katika mitandao ya kijamii ukurasa maalum, watu wataleta malalamiko yao
Haya. Asante.
bila kwenda ofisini kwanza kule kwa Mchina au Mombasa pale. Waeke, watapata malalamiko mengi kabisa na watawafanyia kazi. Inawezekana katika 10 basi 7 yakawa ya kweli.
La mwisho Adam, muda.
La mwisho sasa, kamishna, bado kuna mambo mengi kabisa ya kisheria haya hayajakaa sawa katika waajiri. Inaonekana kidogo kuna kama mgongano baina ya waajiri na waajiriwa, hata katika masuala ya kumlipa, masuala yake ya Waajiriwa. Kuna wafanyakazi wengine kwa kawaida tu, lakini inapokutokea conflict anakuja anakusema mikataba hajafungishwa. Kwa mfano kama godown Kipevu, umemchukua mfanyakazi unamweka godown kwa ajili ya kusafisha safisha au kwa ajili ya kuja kupanga panga. Sasa wafanyakazi kama hawa mikataba yao inatakiwa lazima iwe ya muda mfupi na inakuwa mepesi kabisa, lakini unalinda kote mwajiri na mwajiriwa, kwa sababu yoyote katika makundi hayo ukimwonea basi tutakwenda vizuri na nchi itapiga hatua. Nimeona mipango hiyo labda kule Dubai, kwa mfano kama nadhani Uturuki, mipango yao imekaa vizuri katika masuala ya ajira. Sisi tunakosea wapi?
Asante Adam.
Kamishna, nakwambia uonevu mkubwa humo ndani ya mahoteli,
Sawa.
Naam.
kaufanyie kazi. Hizi sheria zetu sasa hivi hazitusaidii kitu bwana.
Asante. Naam. Twende na majibu japo kwa ufupi, tuna dakika 7 za uzitumie vizuri.
Asante.
Sitaki kupokea tena simu.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi niwashukuru kwanza wote ambao wamechangia na kuuliza kwa namna moja au nyingine. Kwa kweli ni masuala mazuri waliochangia na ni masuala ambayo ni kweli haya mazingira wanazungumza yapo. Nianze na Bwana Omar.
Kuna swala la Abu Amari kuhusiana na wafanyakazi hawafundishwi maadili. Ile moja tayari.
Asante. Swala la maadili, nende moja kwa moja kwa sababu ya muda. Swala la maadili kwa upande wa kamisheni ya kazi, kama kamisheni ya kazi kwa upande wake tumekuwa sasa alizungumza msemaji wa mwisho kwamba tumekuwa tunajitoa zaidi sasa hivi katika kuhakikisha kwamba taaluma na elimu ya masuala haya ya sheria yakiwemo katika hili eneo la maadili inatolewa. Kuna maafisa ambao mimi binafsi mpaka jana jioni nilikuwa nasikiliza kipindi ambacho kilikuwa kinarekodiwa katika redio yetu ya Zanzibar, na maafisa wakijaribu kutoa taaluma, na walikuwa wanagusa sana katika eneo hili la maadili katika maeneo ya kazi. Kwa hiyo kwa upande wa kamisheni imekuwa inatumia vyombo vya habari tofauti. Naweza nikasema tu na takwimu karibuni kwa mwaka huu wa 2022 2023 mwaka wa fedha, tuna takribani vipindi 70 tumerusha kwa ajili ya
Hiyo mnaenda pengine maofisini pamoja, wengine hawasikizi TV wala radio.
nilikuwa nakuja huko kwamba ukiacha vyombo hivi vya habari kuna maeneo 32 tumeshayafikia katika kutoa taaluma zikiwemo haya masuala ya maadili katika kazi, wajibu na haki katika kazi.
Overtime
Tukija katika swala la overtime, swala la overtime ni swala la kisheria.
na motisha kwa hizi taasisi binafsi pia kazungumza nani Dr. Yomba. Naam.
Sawa. Swala la overtime ni swala la kisheria. Mfanyakazi yoyote yule ambaye anafanya kazi kwa zaidi ya masaa ya kazi ya kawaida, ambayo masaa ya kazi ya kawaida ni masaa 8, basi sheria zinaelekeza kwamba ni lazima alipwe muda ambao amezidisha. Sasa hili lipo na limekuwa likilalamikiwa, na tunapolipata basi tumekuwa tukilishughulikia. Tunazo takwimu tofauti katika ushughulikiaji wa swala hili, lakini niseme tu kwamba endapo lipo pahala wafanyakazi wasikae nalo ndani, walilete. Ni moja katika jukumu letu kuhakikisha kwamba hizi haki na maslahi yote yanapatikana. Kwa hiyo kama kuna swala ambalo mfanyakazi hapatiwi malipo yake ya muda wa ziada overtime, basi alilete, tulipate, tulijue, tuweze kulifuatilia, tulichunguze na tuone kwamba analipwa. Changamoto kubwa katika eneo hili, wafanyakazi wanaziweka ndani, wanayaweka ndani ya malalamiko zaidi ya overtime. Anaweza akakaa mfanyakazi hajalipwa overtime miaka miwili, hajalalamika, lakini pia maafisa wakaguzi wanapofika katika lile eneo anaweza akawa kabakia nalo kimya. Maafisa hasiseme.
Asiseme. Dr. Yomba kaulizia kipi cha katika kipindi hiki cha May Day ambacho wafanyakazi wategemee. Naye kauliza naona.
Wafanyakazi moja, kwa sababu ni shughuli yao, kama ni wafanyakazi wategemee kwamba neno la wafanyakazi litatolewa. Wafanyakazi watasoma risala yao, ndani ya risala yao watakuwa na maelezo, watakuwa na ujumbe, watakuwa wana mambo na changamoto ambazo watataka waziwasilishe ili ziweze kusikika, lakini pia wataeleza na mafanikio ambayo ya wamefanikiwa kwa namna moja au nyingine. Tunatarajia sana kwamba hayo yatajitokeza, lakini pia kwa upande wa serikali, kwa sababu viongozi watatoa nasaha zao, watatoa miongozo yao. Kwa hiyo tutegemee sana kupata miongozo ambayo inofaraja na wafanyakazi na wananchi kwa ujumla.
Upi mpango wa wafanyakazi, upi mpango wako katika hizi sekta binafsi na haki za binadamu hazipo? Adam kaulizia hilo.
Asante. Mpango wangu kama kamishna wa kazi Zanzibar tayari baada ya kuona kwamba sheria ambayo inasimamia haki na maslahi ya wafanyakazi zina mapungufu makubwa sana, na kwa kweli mapungufu makubwa tayari tumeshaweza kuainisha mapungufu yale. Tunatarajia kwamba kutoa sheria mpya, sheria ambayo sasa kweli itaweza kusimama katika kuhakikisha maslahi na haki za mfanyakazi zinapatikana. Kuna mapungufu mengi sana, kwa kuyataja sasa hivi maanake ni mengi, siwezi kuyataja, muda haupo, lakini tutarajie kwanza tutakuwa tuna sheria mpya.
Muda hauna.
Ni sheria ambayo imeyaona yale mapungufu ambayo yapo kwa miaka mingi, kwa sababu kama tunavyojua sheria hizi zimetungwa tokea mwaka 2005, ni muda mrefu sasa, zimeshatumika, zimeshapitwa na wakati. Kwa hiyo tayari tumeshaainisha yale maeneo na kuna hatua ambazo tushazipitisha. Tumekusanya maoni tofauti ya wadau, tumefikisha katika bodi za kushauri masuala ya kazi. Tunatarajia kwamba tutakuwa tuna sheria mpya, lakini pia tuna sheria za haraka haraka ambazo tumesha zipitisha, Mheshimiwa Rais ameshaziweka saini. Moja katika sheria hii tuna sheria ya adhabu za papo kwa papo. Hatukusudii kuwaadhibu waajiri, kwa sababu masuala ya kazi ni masuala ya mahusiano na mashirikiano, si masuala ya kuadhibiana. Lakini pale inapokuwa hapana budi, yamezungumzwa maonevu mengi, manyanyaso mengi ya mahoteli na maeneo tofauti. Sasa haya tunataka tuyatafutie dawa. Mwarobaini wake tumeshautayarisha katika hii kanuni ya kumpa adhabu mwajiri yule atakuwa anashindwa kuziheshimu hizi taratibu zilizowekwa.
Unakuja. Namba ya malalamiko, mna mpango huo angalau?
Hili
Zimamoto kuna namba ukipiga 114 fire hao. Ya umeme sikwambii, lakini ipo. Naam, ZECO.
sawa, hili naona ni swala ambalo kwa kweli ni zuri sana. Ametoa wazo zuri Bwana Adam Natepe, na kweli kama alivyozungumza, mimi pia namjua ingawa sijamuona miaka mingi. Ni swala zuri, nafikiri ni wazo ambalo kwa kweli nalichukua kwa kwenda kulijadili na kuona vipi tutaweza kulifanyia kazi. Ni swala zuri kwa sababu kama alivyoeleza yeye mwenyewe, hata Mheshimiwa Rais sasa hivi ameweka ule mfumo wa Sema na Rais, lalamiko analipata yeye mwenyewe moja kwa moja, na hili kama litasimama vizuri, nadhani ni swala ambalo litasaidia sana katika, nalichukua kwa kwenda kuona vipi tutaweza kulifanyia.
Kwa hiyo na hii mtaenda kuifanyia kazi. Mwisho kabisa, una wito gani? Muda umeniishia.
Wito wangu ni waombe wafanyakazi kwanza, ni waombe waajiri wawaruhusu, waweze kuwaruhusu wafanyakazi wote wa sekta binafsi na sekta za umma kuweza kushiriki Nungwi katika viwanja vya skuli ya Nungwi siku ya tarehe mosi, siku ya Jumatatu ya kesho kutwa, Jumatatu ijayo, katika siku yao maalum. Lakini mbali ya waajiri kuwaruhusu wafanyakazi, lakini wafanyakazi wenyewe ni vyema wakashiriki kikamilifu. Hii ni siku yao ya kuadhimisha kama inavyoadhimishwa duniani kote, na ina historia kubwa. Ilikuwa pengine historia tuianze mwanzo, lakini historia yake inaanza mbali kule Marekani, ambapo udhalimu, unyanyasaji, ukandamizaji ulijitokeza katika karne ya 18 ambao ulipelekea kwamba wafanyakazi.
Historia tutapatiwa muda mwingine. Asante sana, muda si rafiki. Muda si rafiki. Niwashukuru wale wote ambao tumeshirikiana nao kukamilisha kipindi hiki cha Asubuhi na ZBC. Fatma Hassan ndiye director wangu. Tulikuwa tunazungumzia siku ya wafanyakazi duniani ambao tarehe mosi itafanyika kule Nungwi kwa upande wa hapa visiwani Zanzibar. Na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi anatarajiwa kuwa mgeni rasmi. Endeleeni tu kuangalia ZBC. Kwa heri.
Asante sana. Sure.